Ya kutoka huko umeachika na uko nyumbani, na watu walikula ubwabwa, walisherehekea. Jitahidi kutulia. Sasa nianze kwa namna hii nisije nikajikuta sasa muda wangu umekwenda. Namba 9, ajenda yetu tulisema maendeleo ya sayansi na teknolojia yamevuruga misingi sahihi ya ndoa za wengi. Hatuna ndoa zilizojengwa kwenye misingi sahihi ya kiimani na ya kimungu. Ndoa nyingi tulizo nazo ni ndoa za kuiga, si ndoa zilizo na uhalisia ndani yake. Ni ndoa za kuiga, ni ndoa zilizobeba maigizo mengi sana. Kiswahili cha kule mtaani wanasema ni ndoa za kisanii sana. Ndio maana hazidumu, ndio maana zimetukwamisha, ndipo hapa tulipofikia. Na nilizungumza kwamba ndoa si jambo rahisi kama watu wengi na hasa vijana wanavyoidhania. Nilikwambia ndoa ni zaidi ya vitu vingi vilivyoko ndani yake. Sasa vitu vingine huwezi ukavisema hewani. Na ndio maana nikasema ndoa kwa misingi ya Kikristo ni mkataba ambao haupaswi kuvunjika mpaka kifo. Sasa ninajua kwa namna ya hekima ya makanisa mengine wanaweza wakafika mahali wakiona hali imekuwa mbaya kiasi ambacho inahatarisha kufa, kuna maamuzi yanaweza yakafanyika, lakini huu mkataba misingi yake ni mpaka kifo. Shortcut, maamuzi yoyote yanayoweza kufanyika sio yale yaliyokuwa yamekusudiwa na kutarajiwa. Na ndio maana hata hayo makanisa ambayo wanaweza akaidhinisha kwamba ifike mahali kwa hatari hii hawa watu ni afadhali wasiishi pamoja, sio kwamba wanafanya hivyo kwa kutaka, wanafanya hivyo kwa kulazimika. Na ukishafikia kwenye hiyo hatua ujue kwamba ulichokiamua na kukifikia kwenye hayo maamuzi sio sahihi, lakini kwa sababu ya hayo mazingira inabidi kufanyika hivyo. Na ndio maana nilikuwa nafuatilia wachungaji wa kipindi cha Ijumaa cha Imani Yangu, wamelifafanua vizuri hilo jambo. Lakini kiuhalisia ndoa haina njia ya mkato. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hakuna shortcut ama shortcut zozote za kukatisha ndoa, misingi yake sio Kristo. Ndio maana tulisoma kwenye ile Malaki kwamba Mungu hafurahishwi na kuachana. Kama Mungu amesema hivyo, sisi ni akina nani? Ndio maana kosa moja la kiuchaguzi wakati unachagua mtu sahihi linaweza likakugharimu kwa muda wote mpaka mwenzi wako anapokufa. Na nikasema wakati mwingine ukikosea hafagi haraka. Ndio maana kabla hujaamua kuoana na mtu, hakikisha umejiridhisha, umemthibitisha Mungu, umemuhakikisha Mungu wako. Tuliona namna Gideon kwenye Waamuzi 6 mstari wa 37 mpaka 40, umande na ngozi na kumthibitisha Mungu. Sitamani kurudi sana huko kwa sababu muda wetu unakimbia na kuna kitu ninatamani niende nacho leo. Sasa wacha tusogee mbele kidogo leo. Nilikwambia kumbuka, ndoa imebeba hatima. Ndoa imebeba hatima ya mambo kadha wa kadha. Na nilitaja jambo la kwanza kwamba ndoa imebeba hatima ya maisha yako, hatima ya uhai wako. Kuna watu baada ya kuoana wamechanua, wamenawiri, wana amani, wana vicheko, wana furaha. Na ukienda kwa wale watu wanaosema kucheka ni kuongeza maisha, wamejikuta wanaongeza na maisha. Nini? Ndoa. Lakini upande wa pili ni kweli pia. Kuna watu tumewazika kabisa. Kuna watu wana magonjwa ya moyo. Kuna watu wana presha. Kuna watu wana vidonda vya tumbo. Kuna watu wana shida kadha wa kadha za kiafya. Ukiuliza nini, ni zile changamoto alizokutana nazo kwenye ndoa zimemfikisha kwenye hatima mbaya. Na kuna watu wamechanganyikiwa kabisa, na kuna watu hawawezi lolote. Ukiuliza nini, alivyokutana navyo kwenye ndoa. Sasa swala la ndoa linalobeba hatima ya maisha ya kwako si jambo jepesi kiasi hicho. Sio jambo la kufunika macho na kufumbua halafu ukasema tayari ninaolewa, tayari ninaoa. No, panahitaji uzingatifu na umakini sana. Na ndio maana nilikwambia ule mfano, nikaambia tulipokuwa na semina ya vijana wa machimbo, niliwaambia hili neno, nikaambia sijajua kama ninaweza nikasema bahati mbaya ama sijajua ni nini, lakini ni kitu kigumu sana kwamba swala la nani anafaa kuwa mke au mume wako linaamuliwa na umri wa ujana. Umri wenye sifa zifuatazo. Cha kwanza, huyu kijana anaamua kuchagua mtu wa kuishi naye wakati hajajua ndoa ni nini. Hiyo ni ajenda ya kwanza. Lakini cha pili, anafanya maamuzi magumu yanayogharimu maisha na uhai wake wa miaka 50 kuishi na mtu mzima mwenye akili na halmashauri yake kamili kichwani. Ni umri akiwa bado hana uzoefu, lakini pia ni umri ambao bado kuna utoto kadhaa, hajapona kabisa kwenye utoto, bado hajakamilika na kuwa na sifa za utu uzima. Anakutana na maamuzi magumu na mazito yanayogharimu maisha yake yote. Kama si neema ya Bwana, watu wengi wamekosea kwenye hiyo kona. Na hiyo changamoto ndiyo tunayoiona. Nilikwambia kipindi cha nyuma walisema asilimia ya watu wanaoachana inakuwa na kuongezeka kila siku. Na kwa Dar es Salaam wamesema ndiko kuliko na watu wengi wanaodai taraka. Nini? Makosa ya kiuchaguzi. Jina la Bwana libarikiwe. Si jambo jepesi. Kama bado hujaingia kwenye hiyo hatua, nikwambie neno zuri, tuliza akili yako. Acha kuwa na papara, acha kuwa na haraka, acha kuwa na presha. Tulia, usemeshe moyo wako. Swala la ndoa si tukio jepesi. Sikiliza, tunapozungumzia ndoa hatuzungumzii harusi, sherehe na zile mbwembwe tunazozifanya kwenye kumbi bora na za kisasa. Hilo ni tukio la siku moja. Yako maisha baada ya hapo. Kuishi na huyu mtu ambaye amelelewa, amekuwa, ana misingi ya kwao na ana misimamo ya kwao, halafu mnakuja mnakaa pamoja, mje muishi kama mke na mume, si jambo jepesi kama unavyodhani. Kwa hiyo sio mahali pa kupachezea. Na ndio maana tulisoma kwenye Wimbo Ulio Bora 2 ule mstari wa Wimbo Ulio Bora 2 mstari wa 7, anasema nawasihi enyi binti wa Yerusalemu, kwa paa na kwa ayara wa porini, msiyachochee mapenzi, msianzishe mahusiano wala kuyamsha hata yatakapoona vema yenyewe. Nilikwambia swala la maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano kwenda ndoa yanahitaji ukomavu wa mwili na ukomavu wa akili. Mtu asije akakudanganya. Tusije tukawa tunatiana moyo wakati wewe ni shuhuda. Unaona kuna watu wanadundana, watu wanaachika, watu wanapurukushani, halafu mtu anakutia moyo tu kwamba kwenye ndoa ni jambo jepesi. Ni jambo jepesi kama msingi ni Mungu na kama uchaguzi umekuwa ni sahihi. Vinginevyo si safari nyepesi kama unavyodhania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanandoa watakuwa wananielewa. Wale ambao hawajaingia kwenye ndoa, ah, bwana usitutishie. Haya, karibu kwenye chama. Jambo la pili. Angalia, tunazungumza habari za ndoa imebeba hatima ya mambo yafuatayo. Cha kwanza tumezungumza habari za maisha ama uhai wako. Lakini cha pili, ndoa imebeba hatima ya utumishi wako. Hatima ya utumishi wako. Sisi wenyewe tumekuwa mashuhuda. Tumeshuhudia vijana ambao walikuwa wanachemka kwenye utumishi, kwenye huduma. Inawezekana ni kwenye maombi, inawezekana ni kwenye uimbaji, inawezekana ni ushuhudiaji, inaweza taja huduma na karama mbalimbali. Huyu mtu alikuwa anachangamka kweli. Subiri baada ya kuolewa, kuna huduma na karama zimekufa kifo kibaya kuliko maelezo. Unajiuliza, ndo yule yule huyu? Anakuambia ndo mimi mwenyewe. Unaambia shida ni nini? Anakuambia ndoa.
Kuna watu tuliwaona ni watu ambao wanaweza wakatufaa, watabeba huduma zetu, lakini kumbe kikawa ni chanzo cha kufisha huduma. Kuna watu tulijua wanaweza wakaifanya karama yako ikue na kuongezeka, ambayo ndio misingi ya kindoa. Karama zikayeyuka kama vile mapovu ya sabuni katikati ya maji yaliyokauka na kumwaga ardhini. Huoni tena ile huduma, huoni tena ile karama. Kilichozaliwa ni machozi na majuto, na anakumbuka ya kwamba mpaka kifo kitakapowatenganisha. Huduma na karama vimekufa. Kwa hiyo swala la nani ni mtu sahihi, sio tu kwamba utaishi naye, lakini pia anayeweza kuthamini, kutambua huduma, karama na kipawa ulicho nacho. Na ndio maana kwa tangazo hili sio sawa kuolewa na mtu yeyote. Wacha nizungumze hili neno. Si kila binti aliyoko mtaani anafaa kuwa mke wako, lakini sio kila anayevaa suruali mkaka anafaa kuwa mumeo. Misingi ya imani za Kikristo ni mke mmoja na mume mmoja. Kwa hiyo kama ndivyo hivyo, tunahitaji utulivu sana, kwa sababu hatuna alternative. Ukiingia umeingia. Ukishaingia huko hakuna namna nyingine ya mkato. Vinginevyo ukitafuta shortcut umejitenga mwenyewe. Na ndio maana sio mahali ambapo unapaswa kupawaza kwa udogo, kwa uchache, kwa ufinyu. Ni mahali palipobeba hatima ya utumishi wako. Kwa hiyo kabla hujaamua kumfuata binti na kumweleza habari za matakwa yako na kutangazania na binti, kabla hujamjibu kijana wa kiume kwamba niko tayari, je, anathamini, anajua ulichokibeba? Na ndio maana suala la kuolewa na watu wa nyumbani kwako, watu wa imani yako ni muhimu. Sio kila mahali. Vinginevyo ni Mungu amekutuma. Na hilo lazima muwe makini sana. Kwa sababu kuna mahali unaweza ukaenda hata kwenda kanisani ukazuiliwa. Tumekuwa na hizo kesi. Na kumbuka, kijana wa kiume anapokutafuta kwenye uchumba, yuko radhi hata kujicommit kwenye vitu ambavyo kibinadamu unajua kabisa haviwezekani, na kukuahidi kufanya vitu 1 2 3. Subiri mkishaingia. Nilikwambia yale mambo mawili ya msingi. Nikakwambia unaishi na mtu. Ngoja nizungumze na wadada. Wadada, mume wako anaishi na wewe kwa urembo wako ndani ya miezi 3. Siku 90. Hana haja tena na urembo wako, ana haja na nidhamu yako na tabia yako. Kwa hiyo ukijiremba hapo unajiremba yani kwa ajili ya faida, yani kwa ajili ya faida ya kwako, si kwa ajili ya kumpendezesha yeye, kwa sababu yeye ndani ya siku 90 hana haja na urembo, anahitaji tabia. Jambo la pili nilikuambia ile break ya kushikilia ile asili ya kwake, tabia ya kwake, vile alivyo ni miaka 3. Tunatofautiana, mwingine ni miaka 3, mwingine 4, lakini haizidi 10. Hapo mtu halisi ndipo anapoonekana. Sasa kama ulikosea, hapo ndipo inapokuja kujidhihirisha. Nilikwambia ukitaka kufuatilia hilo, nenda kwenye ndoa nyingi. Baada ya miaka 3 kwenye ndoa, angalia hata kwenye simu, hajamsave mume wake au mke wake kwenye simu, hana picha hata ya mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuzungumze huduma sasa. Hebu tumsome huyu mtu. Tumsome huyu mtu. Kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza 11. Wafalme wa kwanza 11, tusome mistari 4, 4 mpaka 6. Wafalme wa kwanza, Wafalme wa kwanza. Ninawinda ule mlango wa 11 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, 11 mstari wa 4. Biblia inasema hivi, ngoja niweke vizuri. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake, Kiswahili kizuri, ndoa yake ama ndoa zake zikamgeuza moyo. Sasa nitaka uone ndoa hii ya Sulemani ilivyoshughulika na moyo wake. Kwa hiyo kilichomfanya Sulemani amalize vibaya mwendo ni ndoa.
Ameanza vizuri. Sulemani ndio yule ambaye ameota ndoto, Mungu anakuuliza, Sulemani, nikufanyie nini? Anasema, Mungu, umenipaka mafuta nisimame mbele ya watoto wako hawa, ninajiona siwezi, nijalie hekima ili nijue namna ya kuingia na kutoka. Mungu anasema, Sulemani, sijawahi kuona mtu anayeomba kitu chema kama hicho, lakini kwa sababu umeomba kitu chema nimekupa hekima, lakini na utajiri pia. Fuatilia maisha ya kwake. Hakuna tajiri aliyewahi kuwa tajiri kama Sulemani kwenye mfumo wa utajiri wa wana wa Israeli. Tajiri mkubwa ambaye alikuwa na hekima kubwa, mpaka wafalme wengine walienda kuuliza imekuwaje na kufuatilia na kuchunguza, wakashangazwa na hekima aliyokuwa nayo. Sasa Kiswahili cha somo langu, wakashangazwa na namna ambavyo Mungu anamtumia Sulemani. Angalia mstari huu. Ndoa ikavuruga alicho nacho. Alipokuwa mzee, ndoa ikageuza moyo wake, akafuata miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Angalia mstari wa 5. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtoreth, mungu kwa herufi ndogo, mke wa Wasidoni, na Milkom, chukizo la Waamoni, na huko ndiko alikooa wake wengine. Na ndio maana nimekuambia sio kila mahali ni pa kuolewa. Wazee wetu hawakuwa wajinga kupeleleza kabla hawajachumbia mahali. Sisi tunachumbia kwenye Facebook. Tumeendelea. Hii mbaya sana. Angalia, akaenda kwa Ashtoreth, akamfuata Ashtoreth, mungu mke wa Wasidoni, huko nako alienda kaoa Milkom, chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Si kama naona hiyo picha. Nini chanzo? Ndoa. Ameanza vizuri Sulemani, amemaliza vibaya. Nini kimemhamisha kwenye mstari? Wanawake. Sasa siko hapa kutangaza habari za ubaya wa wanawake, niko hapa kutangaza habari za ubaya wa maamuzi kwenye uchaguzi wa yupi ni mtu sahihi, kwa sababu nisiye nikanukuliwa vibaya kwamba mtumishi leo alikuwa anawasema wanawake ni wabaya. No, Mungu amewaumba kwa kusudi na wamebeba vitu vizuri sana. Tungekuwa tunajifunza habari za nafasi ya mwanamke ndio ungejua mwanamke ni kitu cha namna gani, lakini ndio waliogeuza moyo wa Suleiman. Akawa mtu wa tofauti sana, akawa mtu wa ajabu sana, akageuka kutoka kwenye kumcha na kumtegemea Mungu, akaanza kuabudu miungu. Nikawa napiga picha kama baba yake Daudi angekuwa bado yuko hai, angejuta kwa nini nimempa ufalme huyu mtoto ambaye amemaliza vibaya. Hatimaye alikuwa amekwisha kufa. Sasa unisikilize. Kuna watu huduma zao zimekuwa baada ya kuoana, baada ya kuolewa na baada ya kuoa. Huduma zimechanua, huduma zimekuwa, huduma zimechipuka. Kumekuwa na nguvu, wanaomba pamoja, wanatiana moyo, wanabebana kwenye utumishi. Ukiwaona unatiwa moyo kwa kile ambacho Mungu anafanya pamoja nao. Na hata wao wenyewe ukikaa nao ukazungumza nao, wanasema baada ya kuoana huduma imekuwa, utumishi umeongezeka, kibali kimeongezeka. Oh, haleluya! Ninyi ambao Mungu amewapa neema kwenye hiyo kona. Wengine walipoingia huko, huduma na vipawa vimekufa. Hata kuimba wimbo akiwa anapiga deki haupo tena. Utumishi umefifia, vipawa na huduma vimekoma. Wengine wamekatazwa na wamezuiwa hata kwenda kanisani, hawaruhusiwi tena. Amekwambia mimi kama ndo baba ndo kichwa cha familia sitaki kwenda kanisani. Sasa usitumie kichwa cha familia vibaya. Hujapewa hiyo mamlaka ya kumtenganisha na Mungu wake. Sasa hiyo ni kona nyingine ya kuzungumza, lakini wewe uliyeingia hapo ulipaswa ujue mapema ninaingia mahali pa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Nina ushuhuda mmoja wa baba mmoja ambaye huko Mbeya tulipokuwa ndo tumetoka kuokoka miaka ya 92. Yeye alikuwa ameokoka muda mrefu sana. Kwa hiyo akawa Amefikia ule umri sasa wa kutaka kuoa. Akaoa huyo binti. Okay. Kwanza alipofikia kwenye umri wa kwanza, wakati huo alikuwa na huduma, alikuwa ni kiongozi mkubwa wa vikundi vya fellowship. Tulikuwa tumegawanya maeneo, ilikuwa inaitwa wilaya, kwa alikuwa mwenyekiti wa wilaya Koni, mtu mkubwa. Kwenye hizi huduma kienda kihubiri, alikuwa ni mwinjilisti mzuri. Akakutana na binti moja ambaye akianzisha pambio ni kama vile Mungu ameshuka mbinguni. Sasa siko hapa kukwambia mabinti wanaoanzisha pambio wana changamoto hizo. Yule kaka akafuatilia na kaona huduma ya kwake, akasema mke si ndo huyu hapa. Dada akianzisha nafunika na macho. Huyu Yesu mzuri. Wakaanzisha mahusiano, wakaoana. Yule binti alikaa mwaka wa kwanza kwenye ndoa, mwaka wa pili akafungua makucha yake. Akaambia, sikiliza we mume, mimi niliona umri wa kuolewa umefika, na nilijua nikiendelea kunywa pombe zangu usingenioa. Niliamua kufanya hivyo kuwatafuta watu walioko kanisani. Kwa nilikuja hapa kwa mission ya niolewe. Nimeshaolewa, nimemaliza. Narudi kwenye kimpumu changu na pombe zangu za kienyeji. Huyu baba akasema, toba, unasemaje? Alilala na tania. Ni kweli yule mama alianza kunywa. Baba akapata shida, nafsi kainama. Na yule mama akaanza vituko na vitimbi. Mzee anapoenda kwenye huduma, mwanzoni alikuwa anamnyoshea na nguo. Safari hii akiona nguo zimenyoshwa anaweza kazichukua kaziloweka zote kwenye madishi ya nguo. Mzee anaamka asubuhi nguo zote zimeshaloa. Akienda kwenye huduma akichelewa ile siku ya kwenda ni vita. Na saa zingine akaambia, na huduma hizo zimezidi, kwa nini kila wakati unaenda kwenye huduma unaniacha mimi na nani? Kwa kukawa na fujo na vurugu kila kitu. Wanaosimama madhabahuni wanajua, pamoja na upako ambao Mungu anaweza kawa nao, lakini amani kutoka kwenye familia ina sehemu kubwa ya mchango wa utumishi wako kwenye madhabahu. Niliongea na mchungaji mmoja akaniambia, mimi nimewaambia watoto wangu na mke wangu mnikwaze kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi. Sasa najua alikuwa ananitania. Anasema mpaka Ijumaa, Jumamosi akasema mpaka Alhamisi. Ijumaa nina maandalizi, Jumamosi nina maandalizi ya ibada, Jumapili nakuwa madhabahuni, mkianza Jumatatu endeleeni. Lakini ninapojiandaa kwenda madhabahuni ninataka niwe na moyo safi usio na makwazo, moyo mweupe ili nikatumike vizuri. Nilipenda hiyo sentence. Moyo wako ukisimama madhabahuni wakati nyumbani hakujakaa sawa, kama ni mume unaweza ukatafuta mstari wa kina Delila alafu kaona wanawake wote ni wabaya. Kama ni mwanamke unaweza ukatafuta mstari unaowasema wanaume na ubaya wao katika namna ambazo zote utaona ni wabaya. Nini ulichotoka nacho nyumbani? Sasa yule baba amekaa kwenye hiyo ndoa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Baada ya hizo fujo, uzalendo kamshinda. Akaandika barua kwa wale viongozi walio chini yake sasa, kwamba jamani, mniombee, nataka kuachana na mke wangu. Na sisi kwenye kanisa letu katufikia. Siku hiyo tunasoma, mchungaji alikuwepo. Tukajadiliana, mwisho wa siku tukakubaliana kwamba ni mpaka kifo, hajafa huyo, tunachotakiwa kumwombea Mungu ashughulike naye. Mchungaji akasema, mna bahati, mungeanza kukemea kwamba tunafuta hiyo ndoa kuanzia leo, ningewaambia msiabudu mahali hapa. Ninachotaka nikueleze ni nini? Kuna watu huduma zao baada ya ndoa zimekufa. Kuna watu huduma zao baada ya ndoa zimechanua. Unataka kuolewa na mtu wa namna gani? Mko kwenye mahusiano na mtu wa namna gani? Ni kweli anakupenda na kutumia na vocha, lakini yuko tayari kubeba kile ulicho nacho ndani yako. Yuko tayari kutunza utumishi na huduma ulionayo. Yuko tayari kuiombea hiyo huduma ikakaa katika viwango vya kuongezeka. Yuko tayari kubeba pamoja na wewe hiyo huduma. Yuko tayari. Kwa hiyo tungezungumza vigezo kwa muumini ambaye tayari Mungu amempaka mafuta, ni pamoja na kona hii. Ningekuwa nazungumza na watu wanaotumika madhabahuni, ningewaambia moja kati ya ajenda ambayo adui anapigana nayo usiku na mchana ni kuhakikisha ndoa hazijakaa sawa. Kwa hiyo Wapendwa wa Kristo na waumini, kati ya kona ambayo tunahitaji kuomba kwa ajili ya watumishi wetu ni ndoa na kwenye uzao. Adui ameshambulia sana kwenye hiyo kona. Sasa sitaki kwenda sana huko. Nilichotaka ujue ni hiki, ya kwamba moja kati ya mambo muhimu, hatima iliyobebwa na ndoa ni utumishi ulionao. Kwa hiyo ndoa inaweza ikawa ni chanzo cha kukua kwa huduma yako, ama ndoa inaweza ikawa ni chanzo cha kufa kwa huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana Yesu asifiwe. Ndani yangu ninajisikia kusema kuomba kitu kwa ajili ya kona hii. Kuna watu wako kwenye ndoa wamebanwa kwenye kona hii. Kuna watu ambao wamezuiwa kwenda ibadani. Kuna watu ambao wamezuiwa kwenda kwenye huduma za vikundi kadha wa kadha. Kuna watu wanaozuiwa hata kutumika kwenye kile ambacho walikuwa wanatumika mwanzo. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, mko kwenye mahusiano tayari, huyo mtu haonyeshi dalili ya kusapoti huduma na kipawa ulicho nacho. Hapo bado hamjawana, lakini haonyeshi kukusapoti. Huoni maneno yanayoelezea kusapoti kile ulicho nacho. Kuwa makini na hayo mahusiano. Sasa hawa watu wa aina hizi mbili, weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani. Bwana Yesu, ninawaleta watumishi wako hawa walioko kwenye ndoa, ambao imani zao, mahusiano yao na wewe, ushirika wao na wewe umevurugika kwa sababu ya ndoa, umekufa kwa sababu ya ndoa, hauendelei tena kwa sababu ya ndoa. Ndiyo, kuna mama unasikia kuomba kwa uchungu, unasikia kuomba kwa uchungu, na hasa ukikumbuka huduma ya uimbaji ambayo Mungu aliachilia ndani yako, halafu na namna ambavyo imekufa vibaya. Ule utumishi uliokuwa nao wa kusimama madhabahuni na kuhubiri, namna ambavyo umekufa na kusambaratika kabisa, imebaki ni historia. Na chanzo ni ndoa. Ndani yako unasikia uchungu, ndani yako unasikia hiyo huzuni ya mahali ambapo ndoa yako imekufikisha. Sikia neno la Bwana. Mungu ameona mateso yako, Mungu amesikia kilio chako na ameshuka ili kukuokoa. Ninamtaja Yesu Kristo wa Nazareti aliyewekeza hiyo karama na huduma kwa gharama ya msalaba. Ninamtaja huyo Kristo, ninamtaja Yehova anayeweza kurejesha vilivyoliwa na parare na madumadu na tunutu. Ninamtaja kwenye moyo na kwenye ndoa yako. Kizuizi chochote, mikwamo yoyote, madhabahu zozote, kuta zinazozuia huo utumishi, ninazivunja na kuzibomoa katika jina la Yesu. Achia. Ninamwona baba ambaye anasema vibaya kila anapotumika kwenye madhabahu. Anasema wenzako wanashughulika na 1 2 3, wewe unasema huduma huduma tu. Moyo wako umeinama na nafsi yako inatoa machoborika saka. Weka mkono wako kifuani. Imefika mahali uko njia panda, unajiuliza mbona mwanzo hakuwa hivi, mbona amebadilika, amekuwa mwiba kwenye huduma na utumishi wangu. Sikia neno la Bwana. Mungu ameona kilio na machozi yako. Asubuhi ya leo anaenda kushughulika na urejesho katika jina la Yesu. Ninang'oa hiyo roho iliyosimama kupinga utumishi na huduma. Ninang'oa hiyo roho inayosimama kinyume na kusudi la Bwana katika jina la Yesu. Achia. Ninazungumza na wale watu walio kwenye mahusiano, lakini mwenzi wako hajali na wala hathamini utumishi ulio nao, na amekuwa akikusema nao vibaya, na wewe unajitia moyo kwamba inawezekana tabadilika. Kilichomuondoa Sulemani kwenye kile cha Mungu ni ndoa. Usije ukakosea kama alivyokosea Sulemani. Mwambie bori kasakarapo kosakarapa, Jehova, ninaachilia neema yako na uwezo.